Hii ni RoundUp session nyingine tena. Mi naitwa Frederick Bundala. Jopo ambao tuko nao katika meza leo ni wale wale, lakini leo tumeongezeka pia na Dr. Chachu Godfrey Rugambwa.
Mtaalam.
Tuna mtaalam leo anatusaidia kutuwekea mambo sawa. Bila shaka katika session iliyopita umeona jinsi ambavyo Dr. Chachu ameweka mambo kitaalam zaidi, na Lord Harry Godfrey pamoja na Baby Sky. So ni ngumu sana kumkwepa mtu anayeitwa Nasib Abdul aka Platnumz, Diamond Platnumz, kwa sababu ya matukio na connection alizonazo. Ni kwamba tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana na watu na nikiwaambia kwamba Diamond mwenyewe aliwahi kusema kwamba ni ngumu sana kumkwepa, ni kama maji usipoyaoga utayanywa, kwa sababu ya connection na brands nyingi ambazo zinamzunguka. Familia yake tu kwa mfano, kuna Esma, ye mwenyewe ni story, ana connect naye. Mama yake ye mwenyewe ni story maker, wanaye Wazari wale wawili wote. Tiffah sasa hivi anakaribia kufikisha milioni 2 Instagram. Wa mtoto wake kwa Hamisa vile vile mkubwa Hamisa, WCB, Zari, yani ana connection ya watu wengi. Kwa hiyo sometimes linaweza likawa limetokea tukio la Zari, lakini Diamond unamuhusisha kwa sababu tayari connection ipo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumkwepa, na ndio maana katika RoundUp hii leo tunamzungumzia Zari the Bosslady ambaye tarehe 23 mwezi wa 9 ni siku yake ya kuzaliwa. Kubwa zaidi ya hilo ni baada ya Diamond Platnumz kumwandikia ujumbe mnono mzuri ambao baadhi ya members hapa wanasema kuna vitu vimewakera katika ile post. Watasema na wataeleza ni kwa nini, au sio? Baby Sky anatusomea kwanza ule ujumbe wa Diamond kwa Zari kumtakia birthday njema.
Diamond aliandika akasema, "A very special birthday to the mother of my beloved kids. Thank you for blessing me with two amazing and cute kids, and thank you for continue being a good mother to my kids. Trust me, no matter how crazy and a proud man you think I might be, but I'm always grateful and I do respect you for that. That's why you have never heard or saw me on any interview talking anything about you, not even talking about my side point of what happened to us, 'cause the kids you blessed with me means a lot to me. And that is what made love, respect, and take you more than a blood sister or brother for life. May God bless you with long life, happiness, and more winning."
Kwa tafsiri kwa haraka haraka kwa wale ambao hawajaelewa, of course anamtakia tu birthday njema, lakini pia anaeleza jinsi ambavyo amembariki kwa watoto wawili wazuri sana ambao tunawajua ni Nillan pamoja na Tiffah.
Yeah.
Lakini pia anasema kwa pamoja na kwamba Zari anamuona Diamond kama mtu fulani mjivuni anayejisikia na chizi sometime, lakini anamheshimu na anamshukuru sana siku zote kwa kumzalia, kumpa hiyo zawadi ya watoto. Na akasema ndio maana hata katika interview zake, na which is very true, hajawahi kuzungumzia tangu apigwe ua jeusi siku ya Valentine kusema side ya story yake kwa nini wameachana na mambo kama, hajawahi kabisa kusema, na wengi sana walikuwa na hamu hiyo. Na hapa mwishoni akamalizia kwamba anampenda na kumheshimu zaidi ya dada yake ama kaka yake wa damu.
Wa damu.
Kulikuwa kuna ulazima kuweka brother hapa ama kulikuwa kuna ulazima kuweka brother?
Eh?
Mimi sijaona ulazima.
Anasema nini?
Kulikuwa hakuna lazima.
Maana nini?
Kwa lazima
Sis, why brother?
Anasema nini? And that is why
Ama ni katika kutengeneza sentensi, ya kutengeneza sentensi, sio issue na
Ya kutengeneza sentence.
and that's what made love, respect and take you more than a blood sister or brother for life.
Oh brother.
brother. Why?
Yani anamchukulia.
Mwake Zari si mwanamke, why kwa nini unasema brother tena? Anyways, anamaanisha, ana maana yake kwa nini alisema hivyo.
Wanajuana wenyewe.
Yes. So mko surprised na kilichotokea. Nataka niende kwa leo ni ladies first kwanza.
Hapo ndo kwenye balaa kwa maana alivyomaliza alivyomaliza.
Ujumbe umekusurprise.
Umenisurprise. Ameanza vizuri vizuri sana, lakini mwisho anakuja kusema like na kuheshimu kama dada au dada na kaka. Unaona, it doesn't make any sense.
Wewe hapo imekukwaza nini? Maana toka mchana hiyo tafsiri iko kipengele ambacho
Imenikwaza.
ex au
kimekwaza.
Ex ni bora amnani kama ex wake au mama watoto wangu.
mama watoto. Au mama watoto. Mtoto wangu.
Ila yeye kamchukulia kama
Dada kaka,
Kaka na dada haiwezekani.
dada na kaka,
Wana watoto.
Uliyemzalisha unamuita dada.
unamwita dada uliyemzalisha.
Wewe umzalisha au uzaa naye?
Uliozaa naye utamuita dada?
I mean nadhani
Ni mzazi mwenzio.
Au labda mimi nimeelewa vibaya.
yeah, uko sahihi kwamba nadhani ni tafsiri yake anavyoelewa yeye, lakini kwa tafsiri ya ujumla nadhani wa mtu ambaye umeachana naye halafu amekuzalia watoto na unamchukulia kwa uzito huo, nadhani neno sahihi la kumuita ni like dear, no, ni dear friend, like a friend, ni rafiki.
Mama wa
Yeah, it's a friend.
Hiyo sawa, hiyo sawa.
Yeah, huwezi kumuita mzazi mwenzio sister.
Wewe udada huo udada umetokea wapi?
Udada upi huo? Haupo, kwa sababu tukirudi katika yale masuala ya maex kurudiana, huwezi rudiana na dada yako,
Mpaka mmezaa.
Kabisa.
huwezi lala kitanda kimoja na dada yako.
Na dada yako.
Lakini tumesema katika ile session iliyopita kwamba siku Diamond akibadilika akasema, Zari, I'm sorry, nataka turudiane, nimeachana na wanawake wengine wote, nitakuwa na wewe tu mama, Zari atakubali.
Obvious.
Sasa huyo ni dada. Hicho nadhani ndicho ambacho anasema, lakini sio issue sana, ni it's not even a big deal.
It's not a big deal. Kwangu mimi it's not a big deal. Shemeji yangu toka mchana tunaizungumza.
Okay,
sijapenda alivyomuita, sijapenda alivyo nani mama
Yeah, uko sahihi shemeji.
Na ukitoka hapo unaileta hapa.
wa watoto wake hivyo.
Na makini ndio mnaendana sawa.
Huwezi ukamwambia hivyo mama watoto wako. I mean, mmeachana, lakini huwezi ukamwita kaka na kama dada.
ni aje sis
Ni aje sis? Yule ni mama mwanamke aliyekuzalia watoto ujue.
Diamond cheese za.
Unaona? Yule ni mwanamke labda mimi nimeelewa tofauti.
Hata mimi ndio nimechukua si
Labda mimi nimeelewa tofauti, lakini huwezi ukamwita mwanamke ambaye amekuzalia watoto dada.
Lodi Heri, kabla hatujaanza kuzungumza kurekodi kipindi, uliniambia kwamba una mengi sana, una povu la kutosha kuhusiana na posti ya Diamond.
Ya kutosha kwenye posti hiyo.
Hebu tusikie.
Karibu.
Unajua bwana, mipovu yangu bwana zito sana. Lakini ngoja kwanza nianze kwanza niungane na Baby Sky.
Yes.
Baby Sky kwamba mtu yoyote ambaye umezaa naye, respect way, yani jinsi ya kumuita kwa heshima zaidi, ambaye umezaa naye una watoto, huwezi ukamuita dada. Sister, yani kwamba hakuna ukaka na udada, yani hamna. Yani nyie tayari mshalala kitanda kimoja, hamna ukaka na udada. Nyie ni tayari wazazi. Kwa hiyo unaweza kumuita rafiki kama unavyosema brother, rafiki, umeona, au unaweza kusema ndo mzazi mwenzangu, umeona. Kwa hiyo mimi hiyo post kwanza hapo kwanza palinivuruga kidogo, ndio maana nikawa nimejadili sana na Baby Sky, tukasema hapa ukaka na udada umetoka wapi tena, umeona. Okay, kwa hiyo kama hivyo anasema kwamba anamrespect, hawezi ndio maana hawezi kuongelea mahusiano yake baina yeye na Zari, kwamba kuongea kwenye media, umeona, au kuzungumza the side story ya yeye mwenyewe kwamba kilichotokea nini. Kwa hiyo sasa naona kwamba okay, je, yule mwingine mbona anaongelea? Kwa hiyo ni sahihi, umeona kwamba ni sahihi kuongelea yale mahusiano mengine yule ambaye alikaa nyuma ya pazia kwa miaka 10, umeona kwamba alikuwa ana deserve kuongelewa, lakini naye si wamezaa wana watoto, eh? Kwa hiyo alitakiwa kwamba respect ambayo anampa Zari alitakiwa ampe the same yule ambaye amekaa anavumilia, amekaa kwenye nyuma ya pazia tu akisubiri nafasi yake ije kwa miaka 10, eh? Alafu unaonesha ni kama vile kutokumheshimu yani.
Unahisi ni kwa sababu anamuogopa Zari?
Nafikiri nayo hilo inawezekana kwa sababu tayari Zari kashajielewa, yani unaona kabisa ana kiburi, umeona ana kiburi, na wewe ndio umeona hata ile asante yake chini ya posti hapo katoa asante na ua jekundu leo. Kwa hiyo unaona ni asante ambayo unaona kabisa ni kiburi, bado ana kiburi, tayari anajipa power fulani, ingawa anawapenda sana Watanzania kwa kweli. Kwa hiyo kwa kuangalia ndio maana nikasema hii posti kwamba hivi ingekuwa kwamba mababa wote kwamba tunamheshimu mzazi mmoja, huyu mwingine hatumheshimu, lakini wote wanawake tumezaa nao, au wanawake wote wangekuwa wanasema bwana baba huyu amheshimu, baba huyu anamheshimu, basi pasingekuwa kuna karika. Ni lazima sometimes busara itumike kwamba okay, huyu nimezaa naye, huyu nimezaa naye. Unajua haya yanaitwa makaburi. Sasa hivi tuna nani yatajifikia, lakini baadaye watu watayafikia, mtoto ataona, watoto wataona kwamba okay, kumbe baba yuko hivi, kumbe baba yuko hivi. Kwa tayari na kuvunjia heshima. It doesn't matter kwamba ulikuwa utakuwa katika kiwango gani, kwamba ulikuwa una hela hauna hela, lakini watoto tayari watafukuliwa haya makaburi, wataangalia, watasema ah, kumbe baba bwana yuko hivi na umefanya hivi, umefanya hivi, kumbe unamdisrespect mama. Asikudanganye mtu. Mama ana nguvu sana, hasa anapokuwa na mtoto anaweza kumlisha sumu ambayo wewe mwenyewe kwamba ukija ukapewa, mtoto anaweza kukukataa kabisa, akakukataa kwa sababu sumu tu akumlishwa na mama. Kwa hiyo kwa sababu tayari umemdisrespectful. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni lazima a balance.
Haijalishi hao wote ni huyu mama watoto, huyu mama watoto, lazima ubalance kote kote, uonyeshe heshima kwao ili baadaye hata mtoto anapokuja kuna nini, anasema kumbe bwana baba kaonyesha respectful kwa wote, kwa wazazi wote.
Hivi birthday ya Hamisa ni lini? Nani anakumbuka? Ni ishapita eh?
Ishapita.
Ishapita.
Ile ya Diamond ndio tarehe 2 mwezi wa 10.
That means kwa tafsiri ya Lord Harry ni kwamba na yeye alitakiwa apate hata treatment hii kwamba wewe si umenizalia mtoto, basi birthday njema.
Ya mimi imeshapita. Exactly. Yeah.
Ama ashawahi kumposti kama
Sizani.
Nani kumposti mwenzie?
Akumpost.
Diamond amesha kumtakia birthday Hamisa kwenye website, hajawahi.
Hajawahi. Hajawahi.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anakisema Lord Harry kwamba at least aweze kubalance, kwa sababu wote hawa wana hadhi moja, hajawaoa na wote ni wazazi wenzie. Godfrey, kabla kwenda kwa doctor.
Mimi naomba nichangie mimi afu uje wewe. Mimi bwana, hii posti nimeielewa tofauti kidogo. Nimeielewa tofauti kidogo kwenye kwanza ngoja, maana nimeona hata mimi kwanza nilivyo comment hapa ya kwangu mimi kwenye page ya Diamond ina nafikiri na likes sijui 30 sijui 40. Mimi kwanza nimekuwa shocked wakati na scroll kuiona, nilivyoona picha ya sikujua birthday kama ya Zari. Nilivyoona picha ya Zari kwenye page ya Diamond, I was like, ah! Zari na Diamond, Diamond kamposti Zari, kuja kuangalia kumbe happy birthday. Lakini kilichonifurahisha zaidi katika hii posti ni kwamba Diamond ameonyesha jinsi appreciation yake, kwa ingawa ana tofauti na Zari, lakini ameonyesha ni jinsi gani anamheshimu Zari kwa kumzalia watoto kama mzazi mwenzie na kumtakia birthday na kumshukuru kumfanya yeye Diamond kuonekana baba. Lakini nikirudi kwenye hicho kwanza ndo nilichofurahia kwamba Diamond ameonyesha ushujaa, ushupavu na ukomavu kwenye swala la ipost.
Kwa hiyo unataka kuniambia kakua.
Subiri, kakua kwenye hili. Hilo mimi nilifurahi, lakini kwenye hiki kipengele cha mwisho hapa ambacho mimi niko tofauti na nyinyi. Hiki kipengele cha mwisho ambacho watu kimewatoa povu. Diamond hapa anasemaje? Anasema tuanzie hapa. "Cause the kids you blessed me with means a lot to me and that is what made love, respect and take you more than a blood sister or brother for life." More than take you more than. Hakumsema kama yule ni dada yake. Amesema yani anamheshimu zaidi ya kaka yake wa damu au dada yake wa damu.
Na haipo kwenye tafsiri ya hivyo.
Hajamuita. Subiri basi. Subiri basi. Mimi ndo nachukulia mimi. Tukishamaliza hapo mwana psychology atazungumza. Mimi ninachozungumza kwamba si kwa mimi nilivyoelewa. Maana unajua hata shemeji hapa alivyozungumza, Baby Sky alivyozungumza sasa, au mimi nimeelewa tofauti. Mimi nilivyoelewa. Na kuna mtu mwingine nimjibu hapa, kuna mtu hapa wakati Sky ameiposti SNS, kuna dada mmoja aliingia pale akasemaje, "Oh, umekosewa kutafsiri." Yeye anamaanishi hivi, nikamjibu hapa. Nikamjibu nikamwambiaje, wewe aliyomaanisha anasemaje, anampenda zaidi. Kwamba mimi nilichoelewa mimi kwamba anampenda Zari na kumheshimu zaidi ya dada wake wa damu au kaka wake wa damu. Kwa hiyo sio kwamba yule Zari nani ni kaka yake au dada.
Kwa hiyo unataka kuniambia kafananisha kwamba kaka
Kama anasema
Ah
kama kaka na dada.
hivi, kama alikuwa anamaanisha, kama alikuwa na kwamba kaka yake wa damu na kaka yake dada yake wa damu, labda angeweka hivi hapo ndo ingeeleweka.
eh.
Mfano, and that is what made love, respect and take you more than a blood sister or brother for life. Kama angekuwa anamaanisha kama kaka yangu au dada yangu, angesema and take you more than my blood sister or brother.
Kwa hiyo hapa kwani hapa ameandikaje? Hapo kaandikaje?
Not my, a blood sister or a brother.
Kwa hiyo tofauti hiyo mai.
Yeah, of course, kwa sababu my blood, kaka yangu, dada yangu.
Sky unasemaje?
Kiukweli mwake hii ni lugha unajue.
Hii ni lugha
Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuwa na tafsiri tofauti, na ndio maana sometime hata swali kila mmoja analielewa anavyoelewa, lakini alichokisema Godi nimemuelewa vile vile kwamba yeye alivyoitafsiri ni kwamba Diamond anamheshimu na kumpenda Zari zaidi ya hata ambavyo anampenda na kumheshimu dada yake
Kila katika
Wa damu.
Esma au Queen Darleen ama kama kaka yake ama binamu yake Romy Jones, kwamba yeye Zari ana umuhimu zaidi kuliko hata hawa.
Yes. Kuliko hao. Yes.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo mi nadhani nimeielewa vile vile.
Mimi ndo nilivyoelewa hivyo.
Unaona eh? Kwa hiyo ni swala tu la tafsiri, lakini vile vile kwa Kiingereza hapa kilichotumika, tafsiri yetu ya mwanzo ambayo Baby Sky bado anayo na Lord Harry pia ina make sense. Kwa hiyo nadhani kwa tafsiri basi nadhani tumeshaelewana, au sio?
Yes.
Kwamba Pengine kama alikuwa anamaanisha hivyo, ina
Pengine alikuwa anamaanisha, unaona,
Yeah, na of course na
make sense.
pengine,
Ina
uhakika alikuwa anamaanisha
unaona
make sense, lakini nadhani kwa hiyo tafsiri kama ndivyo,
ni grammar.
ni glamour, yes.
kama ametafsiri hivyo, basi mimi nimepata engo tofauti tena na tafsiri tofauti tena.
Yes.
Nadhani ndio maana hata Hamisa anakuwa anaumia sometime, kwa sababu unaona kabisa kwamba linapokuja swala la Hamisa, vyovyote ambavyo atafanya Diamond atakuwa side ya familia yake.
Wow. Yes.
Yaani Hamisa atabaki atafight mwenyewe. Amesema hata kwenye interview ya Lil Ommy, hajawahi kuni appreciate kwamba I can fight for my woman.
Kwamba hajawahi kuni appreciate. Nimemzalia, nimemfanyia hiki.
Unaona? Hakuna kwamba shauri yako ilikuwa hata kumloga mama yangu, si nini, unajua shauri yako.
Lakini angalia appreciation anaonyesha kwa Zari. Yes. Yeah.
Lakini kwa jinsi alivyoiandika hapa unaona kwamba don't mess with Zari.
Yes.
Unaona eh?
Mm.
Yaani anavyomkubali Zari kwamba anamkubali zaidi hata anavyowachukulia dada zake ama kaka yake.
Yeah.
Upendo ambao alionao.
Yeah.
Na hiyo inaleta tafsiri nyingine tena kwamba okay, anamchukulia hivi Diamond.
Mm. Mm.
Halafu Zari anaona huyu jamaa kama yuko, kama anaona bana haeleweki huyu jamaa, mbona haniheshimu?
Alafu sikia ilikukate hapo hapo.
Unaona eh?
Umeona alivyosema asante kile kiua chekundu kile. Yaani Zari wewe fikiria alivyompiga chini Diamond, alimpa ua jeusi. Lakini ile posti Diamond alivyoipanga, Zari mpaka kutoa kiua chekundu. Kila mtu anajua thamani ya kile kiua chekundu.
Kwa
Zari mpaka kukiweka akaandika, yani pale ile sante na kiua chekundu pale.
hiyo kapewa green light.
Sasa
Diamond kapewa green light, yes. Sawa sawa. Diamond kapewa green light. Sawa sawa.
nataka niseme hivi. Sasa nadhani hii posti kila mtu kaelewa kwa mtazamo wake.
Yes.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo either alikuwa anamaanisha hiyo kwamba more than kaka yake na dada yake.
Yes. Na ndio maana akapata ua jekundu.
Unaona eh? Au wengine wakatafsiri kama mimi nilivyotafsiri.
Angemuita dada. Ulivyotafsiri, yes.
Unaona eh? More than a blood sister or brother for life.
Na Zari alivyoitafsiri kaitafsiri kama tulivyotafsiri sisi, ndio maana akatoa ua jekundu.
Unaona eh? Unaona? Sasa
Ingekuwa brother na sister angeweka ua jeusi tena lingine hapo. Lazima. Lazima. Ambaye nimekuzalia watoto afu ile jamii unaniita brother dada yako, mimi kakako au dada yako.
unaona, na ndo maana kuna mmoja akasema grammar, ukikosea neno moja tu basi,
Yes. Na Diamond mnajua bado
Yeah.
unaona eh?
kwenye swala hilo.
Yeah.
Unaona grammar.
Kwa hiyo afu sio lugha yetu,
Yeah, ilikuja kwa meli.
Sio lugha yetu, yes.
Kwa hiyo
ilikuja kwa meli.
Ua jekundu hilo sio mchezo.
kila mtu kaelewa kwa mtazamo wake, na
Yes.
Yeah.
nadhani tafsiri yake ilikuwa hiyo. Kwa hiyo kama tafsiri yake ni hiyo, ninaheshimu.
Mm. Shout out to him.
Unaona, shout out to him, ameandika ujumbe mzuri
Yes.
Iko sahihi.
Yes.
kabisa, iko sahihi.
Na ua jekundu kapewa.
Lakini kama tafsiri ilikuwa nyingine ambayo hiyo mimi naifikiria kiukweli,
Ah, hiyo sio hiyo. Asingepewa ua jekundu.
Hiyo na mimi na wewe tunaifikiria.
yani umeona eh?
Mimi mwenyewe
Kiukweli
Ndio maana Zari akasema asante na kiua chekundu kampa leo. Mm.
nisingependa kabisa, kwa sababu inaonyesha kama vile yule ni mwanamke aliyekuzalia watoto wako.
Kweli. Mm.
Haiwezekani mkawa kama kaka na dada.
Yeah, kweli.
Haiwezekani.
Basi hiyo tafsiri ndio iko sahihi na ndio maana akatoa ua jekundu.
Kwa hiyo kama tafsiri kama ni tafsiri hiyo alikuwa anamaanisha hiyo, basi mimi shout out to you Diamond.
Respect to him.
Yaani huu ujumbe ni superb kabisa.
Asante.
Haya, tumemalizana hapo.
Turudishe kwa psychology.
Sasa tumalize kwa maana Dr.
Kwa doctor.
Chachu siku zote huwaga anaweka sawa mambo.
Anasawazisha, anafanya vitu smooth.
Kazi kwako daktari.
Sasa mimi nimewasikia wote, Baby, Sky na wengineo. Nataka mimi nitafafanua kwa maana moja.
Mm.
Sitaki kutafasiri kwenye tafasiri.
Yeah.
Mm.
Mimi natafasiri kama nitatafsiri kwenye mahusiano tu.
Mm.
Mahusiano yanatengenezaga utamaduni, culture. Utakuta hapa Baby na Sky kuna namna ya mahusiano yao walivyotengeneza tangia wamekutana mpaka wamefikia kufunga ndoa.
Mm.
Kuanzia katika tabia mpaka katika majina ambao wanaitana, si ndio? Kwa mfano wengine wanakuwa na AKA zao katika kama wanandoa, sawa sawa, kwamba huyu atamwita hivi, wenyewe hizo kodi wenyewe wanaelewana kwenye kodi zao.
Mm. Na hao mmoja wapo wawili unaona. Mimi nazionaga Instagram.
Ehe, sasa hizo kodi wanaelewana. Kwa hiyo kama tafasiri ya awali ambayo ilileta mkanganyiko wa kaka na dada ni kama kodi, tunaichukua kwamba ni relationship traditional ya kawaida au relationship culture ya kawaida kabisa kwa wapenzi au kwa wanandoa.
Mm. Mm.
Lakini kama ni umuhimu zaidi ya kumpa mwanamke thamani kulingana na alichokifanyia, maana yake Diamond kaonyesha gentlemanism.
Yes.
Nimemaliza.
Tumemaliza pamoja. Sawa sawa kabisa. Dokta umenikuna hapo.
Okay. Dokta ni kama ametubania kidogo. Nadhani tunamrudishia tena mic hapa kwa sababu alichofanya ni kutafsiria tu kile ambacho tulikuwa kinatukanganya hapa. Sasa situation nzima ya Diamond hivyo posti, Zari akajibu hilo na ni nini, tunataka tukusikie sasa kwa mtazamo wako the whole situation.
Kwa mtazamo wangu ni kwamba damu kutofautiana na mwanamke au mwanamke kutofautiana na mwanaume wakiwa katika mahusiano haimaanishi kwamba inaua mawasiliano baina ya pande zote mbili. Na ukiangalia kesi ya Diamond na Zari, hatua ya mwanamke kufikia kuzaa naye watoto wawili wa kike na wa kiume, maana yake amepiga pande zote, kakupa baba, kakupa mama. Kwa ile thamani ambayo utamchukulia, thamani ambayo utakayompa inakuwa ni kubwa zaidi. Haijalishi mmeachana kwa staili gani, whether ameanza mwanaume, whether ameanza mwanamke, lakini ndani yake kuna hisia kali zinazounganisha baina ya wewe na yeye. Kwa mfano Diamond leo anapomwangalia Nillan anapata taswira gani? Anapomwangalia Tiffah anapata taswira gani? Si ndio? Wanawake wana tabia ya kujireflect wao through watoto wao. Ukiangalia hapo baby akimwangalia wanaye anajiona zaidi kuliko Sky anavyomtazama, si ndio? Sasa lakini hata kama wana tofauti, Zari akimwangalia Tiffah, akimwangalia Nillan, automatically psychologically hisia zake zinavuta taswira yale mazuri na mabaya ya Diamond. Diamond hawezi kuwa chenga kwenye kila kitu. Kuna part aliplay safi, kuna sehemu alizingua ndo mpaka kufikia hapo alipofikia, si ndio? Hata comment na kuweka wewe jekundu inaweza isimwambie kwamba njoo urudi, lakini kuonyesha kwamba kuna mutual love baina ya mimi na wewe, hususan kwa vitu ambavyo mimi na wewe vinatuunganisha, watoto wetu wa Zari na Tiffah na Nillan. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na sio tu kwa wao ambao wamefikia hatua ya kutengana. Tunatoa rai kwa sisi wataalamu, kwa watu waliopo kwenye mahusiano, si ndio? Kuna kuachana afu kuna kuendelea kuwasiliana. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuwasiliana baada ya kuachana na kuwasiliana kipindi mko na mahusiano ni vitu viwili ambavyo haviendani kabisa. Kwa hiyo Diamond alichoandika kimereflect, anajua kuwasiliana na mtu ambaye wametengana. Hapo hata kama Zari ana mtu wake mwingine hawezi kumind, sababu ameonyesha kwamba kumheshimu, ameonyesha kuzungumzia kile tu ambacho kinawaunganisha kihisia, lakini sio katika kurudisha mahusiano. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Na vitu viwili kabla hujaja kusijakupa Godi. Cha kwanza ni niongezee hapo. Nadhani wakumbuka kwamba Diamond alikuwa na hamu sana kupata mtoto kitambo, na katika mahusiano yake mengi, wengi ambao alikuwa nao walikuwa wanamchomolea. Tunafahamu kwamba Penny alitoa mimba na wengine wengine huko hawakuwa kuzaa. Lakini Zari aisha kuzungumza akakubali kumzalia na aliyemfanya kuwa baba kwa mara ya kwanza. Nadhani kwa hiyo point ana ile feeling ama ile hisia kwamba Zari ndiye alinifanya kuwa baba kwa mara ya kwanza, haiwezi katoka na hiyo heshima. Nadhani mpaka anakufa ataendelea kumpa hiyo heshima, au sio? Kwa sababu alimpa furaha kila mmoja. Kwa baba ambaye anasikiliza anajua excitement ambayo anayo anapomshika mtoto wake wa kwanza, unajua ambaye amemfanya kuwa baba. Hilo ni moja. Lakini la pili ambalo ni swali, kila mmoja anaweza akazungumza kwa upande wake, na tukishalijibu then God utaendelea. Nimekuwa nikifuatilia mahusiano ya nje, nikiangalia P Diddy amekuwa katika sikukuu analeta mabebi mama wote pale, wanakaa wanakula bata na kufanyaje, na unaona kuna amani, kila mmoja yuko happy yani. Will Smith vile vile anavyo treat, kwa sababu alioa mwanamke mwingine ambaye alizaa na mtoto mkubwa sana sasa hivi, ambaye alikuja baada ya kumwoa Jada, yule mtoto akawa anaishi na Jada, na Jada yule mtoto anamchukulia kama mamake. Kwa hiyo Jada pamoja na mke wa zamani wa Chris wa Will Smith wanachukuliana like friends, yani washikaji, yani wanaweza mpaka kuna walifanya show moja ile ya Facebook Watch. Wa pili, lakini watatu ni Swizz Beatz. Swizz Beatz kwanza alikuwa na Mashonda ambaye ni mwimbaji wa R&B, alikuwa msanii wake nadhani. Then baadaye akawa na Alicia Keys ndiye aliyemuoa, lakini hivi karibuni walikuwa Egypt pamoja. Yeye na Swizz Beatz alikuwa na Alicia Keys na familia yake, lakini Mashonda pia na ule kijana wake mtoto alikuwa pamoja. Na juzi waliposti wakiwa na familia zao wote, kwa maana ya Jada na ule Mashonda vile vile. Nataka kujua, nikauliza kwamba hii Tanzania inawezekana, nikiwa na picha kwamba siku moja tuone kwamba labda kwenye meza moja amazing tunamuona Hamisa pale yuko na Dylan, alafu tunamuona Zari the Bosslady yuko pale na Tiffah na Nillan, alafu Mondi bin Laden yuko pale kama baba wa wale watoto, like peace kabisa. Do you think hiki inawezekana baby?
Kwa kibongobongo au kwa Afrika?
Kwa hao
Kwa hao waliwataja.
Kwa Inawezekana kama wakiamua wao, kama wao wahusika, inawezekana kama
Kwa attitude unazozijua, wewe si unawajua, wewe
wakiamua kuweka
Unawajua.
unamjua Zari, unamjua Hamisa.
Usiseme unawajua kindaki ndaki.
You think
wakiamua kuweka tofauti zao, of course inawezekana.
maana huko nyuma wameitana majina kwamba that Zari alikuwa anamuita Hamisa nani?
Yeah. Sijui
Alikuwa anatumia jina la Kiingereza moja, low life, that low life.
low life, mosquito, sijui mosquito, sijui nini nini, low life, yeah, those name.
So kwa hizo attitude, do you think wanaweza wakaa pamoja?
Sidhani kwa hizo attitude zao ni ngumu, lakini mtu pekee wa kuweza kutoa hizo tofauti I think ni Diamond.
How wakati ameshindwa hata kumcontrol Zari sasa hivi? How? Dani kasema, ulisema kiburi, eh? Wewe unafikiri Diamond anaweza kumcontrol Zari?
Hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Kila mtu ana mawe.
So,
Yeye anaweza Diamond anaweza kumcontrol Hamisa tu.
Mi unajua
Sio Zari.
kwa mimi ninavyoona kwamba mimi nafikiri so nani, so kwamba Diamond ana nani, kwa sababu nimeona kwenye huu ugomvi wa voice note, umeona? Niliona somehow kuna post zake aliandika ni kama hao ya
ya kumpa moyo.
Hamisa.
kumpa moyo wa Hamisa. Kwa hiyo unaona kabisa
Ndio maana nasema inawezekana,
Hapo aliulizwa pia kwenye ile akachomoa, kwa sababu mimi nilikuja kuelewa kwamba ile ilikuwa sio yeye.
Akachomoa. Yes.
Katika kile kipindi huo muda mke wake Kinje alikuwa amepost picha screenshots za alikuwa anamsema mwanamke ambaye alikuja alitembea na mmewe akaacha vitu vyake. Unaona, na mke wa Kinje ni rafiki sana na Zari.
Ni very friend.
Kwa hiyo nahisi alikuwa anamwambia yeye.
Yes.
Lakini sasa swali lilikuja kwamba kipindi hicho kwa sababu yule anakaa South ama anakaa South, sasa kipindi hicho alikuwa ni Tanzania au vipi?
Sio
Kwa hiyo kwa hilo ni bado ni ngumu kujua kwa sababu hakumtaja. Hata Hamisa mwenyewe alichomoa kwamba inawezekana asiwe yeye.
okay, lakini bado tunasema kwamba bado nafasi ipo, kwa sababu hata ukiangalia hao wanawake wote kama P Diddy, wale wanawake wenyewe kwanza walianza wenyewe wakaelewana kabla jamaa mwenyewe kuona kwamba okay hao wameelewana.
lakini mimi yeah, inawezekana. Ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo Diamond anaweza akaja wakawa mwisho, lakini cha kwanza kabisa wao wenyewe tu wakiondoa tofauti zao wenyewe, Hamisa na Zari wakaondoa tofauti zao, basi inawezekana kabisa Diamond atafuata tu kama vile nani kwamba okay nao wamepatana, mama watoto zangu, basi inaenda.
ndio maana yeah.
Lakini sasa akisema kwamba wote ndio kila mtu aanze kutunisha misuli, huyu wa South, wa huyu wa huku Madale, hamna kitacho nani. Lakini nasema kabisa uwezekano upo, kwa sababu nimeona kabisa kwa jinsi ninavyomuona Hamisa the way anakuwa, yani namuona ni mtu ambaye anakuwa kiakili, umeona. Kwa hiyo kukua kwake kiakili, kwa hiyo hilo kuelewana na Zari nafikiri ni jambo dogo sana kuliko nani, kuliko Diamond kusema kwamba kuwapatanisha wawili. Lakini Hamisa kuelewana na Zari ninaona ni jambo jepesi zaidi kwa wenyewe, hasa wakiamua, kuliko Diamond akisema kwamba awapatanishi.
Ndio maana nasema hivi, wakiamua kuondoa ego zao, kwamba mimi ni zaidi ya wewe, mimi na mimi nakuzidi, au mimi ni bora zaidi kuliko wewe. Wakiamua kuondoa tofauti zao na kujishusha, sisi wote tumezaa na mtu mmoja, unaona hawa watoto wanakuwa mbeleni huko watakuja kuwa wakubwa. Haya, huyu anamjua, pengine wanaweza wasije wakajuana baadaye. Unajua kuna leo na kesho, wanakutana huko, haya wanapendana. Unaona, nyinyi wazazi hamjawahi kuwakutanisha hata siku moja, kujua kuambia kwamba nyinyi bwana ni ndugu hivi na hivi. Wakiamua kuweka tofauti zao
Sio kwa sasa hivi kila mmoja ana account Instagram anamjua.
Mimi brother,
kwa familia ile haiwezekani kutokea kitu kama hicho.
Kwa familia ile haiwezekani.
mimi jamani
Familia star ile.
Ile haiwezekani.
Familia ya Lobo star sio familia ile.
tutavote, naomba tutavote, lakini mimi naipa 100% kwamba itakuja kutokea
Ipi?
hiyo ya kukutana, ya kupatana.
kupatana.
Ndio maana nasema hivi, itakuja kutokea kama wakiamua kuweka tofauti zao pembeni na kuungana.
Nasema tutavote, lakini hiyo
Unajua sometimes wakiwa wanafuatilia, unajua wenzetu, kwa mfano P Diddy amezaa na wanawake wangapi? Watatu sijui,
tutapatana.
Wengi tuseme.
wengi. Lakini ona wacheke ambavyo wanasapotiana, wanapendana, wanafanya nini. Unaona Diamond ana hela. Kwa hiyo kuwa pamoja, wale watu wakiunganika wakawa pamoja, ni yani kwanza mbona maisha yao yatakuwa mazuri sana.
Embo mpe godi maga anaitilia hamu kweli.
Namuona Hapa namuona, lakini mimi kwa mimi nasema kwamba wakiamua kuweka tofauti zao pembeni, hicho kitu kinawezekana.
Possible kabisa.
Mimi bwana, kama alivyosema nani Brother Sky, wote hapa tuliopo tunajua uhusiano ulipoanzia wa Diamond na Hamisa, uhusiano ulipoanzia na Zari, ulipoanzia na huko. Tunajua jeuri ya Zari, tunajua jeuri ya Diamond, tunajua jeuri ya Hamisa. Alafu kingine, unajua malezi nayo. Unajua wenzetu wanavyolelewa, kwa mfano tunavyomzungumzia P Diddy, sijui tunamzungumzia Will Smith, tunavyomzungumzia Swizz Beatz. Jamani, malezi yetu, kumbuka Diamond mtoto wa Uswahilini, Uswazi Tandale. Huyo nani huyo Hamisa mwenyewe Tandika huko. Sijui huyo nani Zari tena ndo tunajua huyo mwenzetu alishatoboa siku nyingi. Yaani anajeuri mpaka zimepitiliza. Kwa hiyo ninachojaribu mimi kuzungumza, mimi sioni kesho. Kwanza swala la kuzungumza wale, ile ni familia ya mastar. Hamisa star, Diamond star, Zari star. Swala la kusema huyu sijui atatokea hata mwa huyo, wale wataendelea kwa mastar wanafahamiana. Lakini swala la siku moja eti tuone kama Diddy anavyofanyaga Christmas anawachukua wote, eti Diamond kamweka hapa Zari, kwa sababu Zari anahisi kwamba anamuona Hamisa ni takataka. Sijui unanielewa? Hamisa naye anaona yeye ana haso, kwa nini mwanamke mimi siku moja kama yeye alianza, kwa sababu kanizidi umri, mimi nitakapofika kwenye age yake na mimi nitakuwa kama yeye. Sijui unanielewa?
Mimi naomba kidogo, kuna utofauti. Yaani kwamba tunachozungumza kwamba wao wenyewe kwanza kama Hamisa na Zari, mimi nafikiri wao ndo wataanza.
Hakuna kitu kama hicho cha Hamisa na ngoja mimi sinazungumza point zangu, wewe unazungumza.
Sawa.
Mimi ninachozungumza, Hamisa anachoamini kwenye interview zake na Zora, yeye anachoona kwamba yeye ni mdogo, Zari ni mkubwa. Kwa hiyo kama Zari amefika pale, na yeye siku moja atafika pale. Zari anamuona Hamisa ni takataka, kwamba ana kitu amwezi kwa kitu chochote. Ukija Zari na Diamond, Diamond na Zari wakati wanaanza uhusiano, Diamond alikuwa nani, Zari alikuwa, Diamond alikuwa bado hajakuwa mchalo. Sasa hivi Diamond he has everything. Kwa hiyo naye ndo anamvimbia, anamvimbia. Kwa hiyo hizi ego zilizopo hizi uje uwakutanishe pale wale watu eti kwamba eti yani tuchukulie Diamond labda anatoka hapa anamhamisha bwana, hii sikukuu ya Eid naomba wewe uje Bongo na nani waje huku wakutanishe. Lazima mmoja atakataa kuingia ndani. Yani hiyo mimi siioni. Hiyo moja hiyo ninaizungumza. Yani kwa mimi kama Eli anavyosema tutavoti swala la Zari, Hamisa na Diamond tuje wakute kama kina Swizz Beatz sijui wakina Diddy, hilo haliwezi kutokea. Yani hilo, na hili haliwezi kutokea kwa kitu kimoja. Unajua, angalia wakina wenzetu ya magrupu ya ajabu ajabu yaliyokuwepo haya tofauti na wenzetu. P Diddy anadili na familia zake na wanawake wake alioa. Kwa hiyo anawasikiliza watoto wake na watoto. Sasa huku kwetu Diamond anaweza akawa na mawazo hayo kwa sababu Diamond ana mawazo haya, timu huko nyuma nayo inakuja na makorokoro yake. Hamisa akitaka kufanya hivyo, timu yake anambia, ah, wewe unamvimbia huyu mvimbie. Huku kuna timu Zari, kuna timu Hamisa. Wewe wako unamwambia wewe unajipendekeza. Kwa hiyo hizi timu nazo zinawatia uchizi. Kwa hiyo hilo swala haliwezekani. Hilo moja. La pili ndio Brother Sky ananiambia kwamba nitaendelea. So narudi kwenye ile birthday wishes ya Diamond kumrespect hivyo. Diamond, I remember wakati ana hustle yani ndio ameshatoboa sasa. Kitu ambacho kilikuwa kinamnyima usingizi ni mtoto, kwamba nyumba anayo, sio nyumba, majumba anayo, pesa anayo, magari anayo, kila kitu, kasoro mtoto. Na kipindi kile nakumbuka mshikaji wake Sheta anamtambia kwenye mwanangu siku moja, wakati Sheta ndo anakaila, siku ukipata mtoto ndo utanielewa kwa nini mimi niko chizi na mtoto hivi. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinamsumbua. Siku kila mtu anaelewa, nafikiri nchi yetu yote ili Diamond alipopata Tifa siku hiyo, yani mama yake mzazi mwenyewe kwanza yani alipagawa. Sasa Diamond ye kitu haiwezi kumtoka, ndio maana ataendelea kumheshimu Zari tu kwa yani kitendo cha kumzalia wale watoto wawili. Yani hiyo respect. Kwa hiyo sishangai post kama yeye alivyompost hivi, next time birthday nyingine nitaiona, au Zari akifanya mafanikio yote, yani Diamond azungushe afanyeje kama alivyokuwa apindui kwa Hamisa, lakini kwa heshima aliyopewa na Zari, Diamond hawezi kumsahau na ataendelea kumheshimu. Na ndio maana nilifurahi mimi mara chache sana mimi kwa Diamond posti zake nikifika tu naangalia na like naondoka, lakini nilivyoona ile caption yake yani na mimi mwenyewe nika comment, yani niliona yani unajua yani sijui yani hisia yani mwili wangu wote ulitoka vipele zile.
Ukasisimuka.
Nikasisimuka sana. Yani Chibu kutokana na mapungufu yake yote aliyokuwa nayo, lakini amekuja na nafikiri ile caption aliandika akafuta akaandika akafuta, yani nafikiri alikuwa na mengi zaidi ya kuelezea, lakini pale alipoelezea yule mwana kati ya mwanawake make alikuja akalalamika kwamba Peni alimebea mimba akatoa, sijui wote wamekataa, wengine wamemkatalia hiki, lakini Zari alimebea afa akampiga watoto wawili faster papa. Kwa hiyo Diamond kuendelea kumheshimu Zari ataendelea kumheshimu, ila wale tofauti zao zilizopo ni hizi tu. Zari unajua Yeye anachokataa cha Diamond ni kwamba Zari ni mfanyabiashara mkubwa na mtu mwenye heshima zake, ana biashara zake, anakutana na wadau wakubwa. Sasa anachoona akidili na Diamond kwa tabia hii aliyokuwa nayo Diamond, atamharibia biashara zake, wakati bado ana watoto anasomesha. Na ndo hicho ndo tofauti ya Zari. Lakini kama Diamond, kama anavyosema Brother Sky, Diamond akaamua kutulia kwamba mama, mimi hao watu nimeachana nao, naomba tulee watoto wetu. Mimi na uhakika kabisa Zari anampokea Diamond. Lakini ambacho kitu hakiwezekani kwa sababu Diamond hivyo vitu haviwezekani.
Ambacho kitu hakiwezi.
Mimi kwa mfano mimi I don't see it coming at Diamond eti kesho anaoa yani. Yani Diamond anaoa, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo na Zari na nafikiri alishajaribu kwa sababu kulikuwa na on off on off, mara Diamond aendi South Africa, mara nini na nini, mara anaenda South Africa shoot afiki kule nyumbani. Lakini ninachojua kwamba Zari mpaka ameamua kutoa lile ua jeusi alishagundua kwanza. Nafikiri na yeye kwa sababu ni umri akaona Diamond vitu vingine labda nimeongea naye sana, labda ni utoto, ngoja amalize ujana wake, nimwache endelee na mimi niendelee na biashara zangu.
God umenifanya nikumbuke posti ya emoji ni nini, ni meme inayosambaa Instagram kwamba kuna mguu mmoja paja umesisimka vibaya, umetoka manyoya hivi, kwamba mwanamke akichaga akiona ufunguo wa Range Rover.
Mwanamke wa Kichaga ufunguo wa Range. Umeona?
Ile meme ilinifurahisha sana. Very very funny. Sawa sawa. Kuna kitu nilikuwa nataka kumalizia hapa, lakini nadhani nikupe fursa dokta, wakati nakikumbuka nitakimalizia.
Yes. Yeah, malizie hii
Yep.
Kwa scenario hii tumeijadili vizuri, lakini ukiangalia ambavyo swala lenyewe lilivyo, sisi tunasema ni kitu kizuri ambacho kimejitokeza kwa Diamond na mwenzake na nini na nini, lakini nataka nisisitize kitu kimoja kwamba kuachana baina ya mwanamke na mwanaume ama kuzinguana kwa namna yoyote ama tutukanane kwa namna yoyote, lakini tunafika muda lazima tuheshimu kitu ambacho kimefanya tutengeneze ile connection, ile bond, si ndio?
kwenye imani ya Yes. Ndio.
Unaweza ukasema Diamond na Zari kuna tofauti kubwa. Ngoja nikwambie leo hii mfano baby hapa labda ana miaka 20, si ndio? Mfano akawa na mwanaume mwenye miaka 20, baby atakuwa amemzidi yule mwanaume miaka 5 mbele kitaalamu.
Kitaalamu.
Atakuwa amemzidi miaka 5 mbele.
Mbele.
Kwa hiyo kihisia atakuwa na miaka 25, kibiolojia atakuwa na miaka 20 sawa.
Yeah.
Angalia interview ya Diamond na Zari.
Yeah.
More than 10 nafikiri.
Yeah, more than 10.
More than 10 years, si ndio?
Yes, yeah.
Plus na ile mitano.
Bala.
Bara, si ndio? Kwa hapo unaona kuna age difference, kuna behavioral difference, kuna emotional difference, kuna yani biological difference, kuna vitu kibao yani. Kwa hiyo changamoto za namna hii hazikwepeki kujitokeza kwenye mahusiano ya namna hii. Lakini kama mtu pamoja na kupitwa kila kitu kwenye hayo maswala, hatujui maswala ya kifedha na kiuchumi, bado anakuwa na anarudi, anajikosoa, anakaa sawa, tunasema ni kitu kizuri.
So hapo hapo nataka nikuulize. Kwa maana hapo wote sisi tumeshavoti. Wewe kwa utaalamu wako wa psychology unaiona hii inatukuja kwamba siku moja utamuona Diamond hapa, Hamisa hapa na Diamond hapa, Hamisa hapa, Zari hapa, wakicelebrate na familia na watoto zao wewe.
Hapo ndio nilikuwa nakuja kuhitimisha. Sisi kwenye saikolojia tunaangalia pia na historia za maisha yetu na tamaduni zetu. Hicho kitu hakijazoeleka kwenye tamaduni zetu.
Sawa sawa.
Kwa mfano ukiachana na mke, si ndio, au una mwanamke zaidi ya mmoja, alafu kuwaunganisha wale wanawake na kusherehekea. Lakini tumezoea kuunganisha wale watoto kutoka katika wanawake tofauti na kuweza kuwaunganisha kwamba nyinyi ni ndugu hivi. Hata kwa mfano baba akiwa amefunga ndoa alafu akachepuka, atafanya hila zozote tu, atamchukua wanaye atawapeleka, oye, nyinyi ndugu, mama zenu acheni nao, si unajua zile.
Yeah.
Lakini kitu cha namna hiyo nakiona kitakuja kutokea, lakini si kwa hawa. Nature ya mahusiano, nature ya verbal fighting zinazoendelea, social media fighting zinazoendelea, kusema kuwaweka katika kilinge kimoja.
Yeah.
Wengine siku hizi kiki imeharibu kila kitu. Hata kama inaweza kuwa ni dhamira nzuri, kila mtu anaweza katafsiri ni kiki.
Yes. Timu hii.
Timu inaweza huyu mwingine anasema kwa nini ujichukulie poa, mwingine yule kitu gani, we nini, kwanza huyu bibi, we, yani kuna mambo mengi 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 sana.
Yes. Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo kitakacholeta ugumu ni ile traditional life ambayo tumeizoea. Ni ngumu kuwakutanisha wanawake ambao unajua wanawake hadi na bado najiuliza hata mimi kwamba kitu gani kinafanya wachukiane endapo wakikutana kwa mwanaume mmoja.
Yes.
Bado sijapata majibu.
Lakini kuna sababu zake nyingi tu. Kwa hiyo watoto hawa wa huyu wa Dylan, huyu Nillan na Tiffah, kuwa kitu kimoja inawezekana, lakini sio wazazi wao.
Hicho ulichokisema Dr. kipo katika kitabu cha How to Understand a Woman ambacho kina kurasa 2000, ambacho hiyo kuna volume kama 80 zingine zitakuja. That means huwezi elewa. Mwanamke hawezi elewa.
Sawa sawa.
Okay. Tarehe 23 mwezi wa 9 birthday ya Zari the Bosslady. Tarehe 28 ni birthday ya Wema Sepetu. Tusubirie post ya Diamond akimuishi Wema ambayo najua itazusha timbwili tena.
Ya Diamond kwa yeah.
Sijui Diamond ataandika nini, lakini we can expect that. Lazima tutarajie. Lakini tarehe 2 mwezi wa 10 ni birthday ya Diamond Platnumz.
Chibu Dangote mwenyewe. Tunasubiria Zari.
Swali sasa, Zari kwa sababu watu wanasubiri, wewe alikuposti wewe, tunasubiri na wewe, mbona humposti Diamond?
Swali sasa.
Na najua mashabiki wa Diamond wanaisubiri kwa hamu sana posti ya Zari kwa Diamond.
Na mimi na beti. Na mimi na beti. Mimi na beti.
Beti.
Na beti. Zari hawezi kumpost Diamond. Yaani ona beti.
Mimi na beti anamposti. Na mimi na beti anaposti.
Kwani
Sisi sina hii si beti. Namaliza.
Ndio tuna beti.
Kwa sababu gani nikwambie nakwambia hizo? Narudi pale pale. Diamond has respect kwa Zari. Yaani kitendo tu kwanza cha Zari. Unajua Zari kama ni pesa anazo, kama watoto anao. Kwa hiyo kitendo cha kuamua, kwa sababu Zari nafikiri kama yani na yeye alijua kabisa ili kumkamata huyu ana shida na watoto alishasumbuliwa huko. Ile respect ya kuamua kumbebea mimba na kumzalia watoto wawili Diamond, hiyo heshima tendea. Hivi Zari anakitafuta nini kwa Diamond? Ndio maana nachosema Zari, kama nyinyi mnabisha, Zari hatompost Diamond.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 23, tarehe 2 Oktoba, Zari ampost Diamond. Na utakuja kuniambia na mashabiki wanasubiri.
Na mimi na beti anamposti.
Wewe una beti? Haya.
Baby Sky.
Baby Sky una beti?
mi nahisi kwa vile lazima atarudisha favor.
Atampost, ampost.
Atamposti. Atamposti, na asipomposti, trust me, lazima we mbona mwenzio alikuposti?
Yeah, shazoea hayo, ndio hivyo swali.
We, si unajua timu, lakini we mbona sijui nini na timu waga zinapelekaga watu.
Haya, brother Sky unasemaje?
Atamposti.
Mimi nasema atampost, lakini hatampost kawaida kama ambavyo Diamond amefanya kwa Zari. Atakachokifanya, ataposti picha yake ama kitu fulani ambacho kina connect na Diamond, alafu ataweka kiujumbe fulani, birthday to somewhere sini, kama alivyofanya kwa Romy Jons juzi.
Hivi ujumbe vyake vile
Aliposti video akiwa kwenye white, wameshuka kwenye limousine pale, kwamba someone is celebrating sijui ni nini hivyo kimafumbofumbo,
Yaani caption zake za mafumbo mafumbo, au anampiga kwenye Insta story au Snap.
au kwenye Snapchat, lakini sio kama ambavyo Diamond amefunguka kumsifia sio nini.
Kama alivyofanya Diamond yeye. Diamond has to respect Zari, ila Zari has nothing to do with Diamond.
Zari hawezi fanya. Zari hawezi fanya hivyo kwa sababu gani? Alishawahi kusema, na kumbuka kuna juzi dogo moja alimwambia Miss, katika post yake akamwita Mrs Diamond, akamwambia mnawafanya wanaume ambao wananifukuzia wanakuwa na feeling type fulani ya feeling, stop.
Yes.
Kwamba anaogopa sana kuendelea kuwa jiattach sana na Diamond kwa sababu tayari ni kama anaanza kujiondoa taratibu.
Yani wanakuwa
Hajaondoka bado, anaweza akarudi kama Diamond akifanya kile ambacho
Okay.
Yes.
tumekisema ambacho Diamond hawezi.
Yeah.
Kuwa na mwanamke mmoja Diamond sofa hawezi. Na long distance relationship nadhani hiyo ni kitu ambacho tutakuja kuzungumza pia, ni ngumu sana. Kwa hiyo Zari hawezi ku open up sana. Na najua kuna vitu ambavyo Zari anavi-cherish, anavihifadhi, anavipenda, anavikumbuka.
Kama yes. Lakini hawezi kuexpress kweli.
Ulisema kwamba kuna vitu ambavyo kwa Diamond vizuri na vibaya ambavyo hawezi visahau. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo Zari hawezi visahau kwa Diamond, lakini hatokubali kuvisema hadharani hivi kwamba you were a good sijui boyfriend, si umenipa watoto, sijui nini.
Mbele yetu hivi hawezi. Hawezi.
Never. Zari hawezi fanya hivyo.
Hawezi.
Mimi naamini hivyo, lakini twende kwa dokta pia naye aseme mtazamo wake.
Mimi ubashiri wangu hawezi.
Ubashiri wako.
Asante.
Hawezi nini?
Hawezi kumpost.
Hawezi kumposti
Hawezi
Zari hawezi kumpost.
ile kwa bashasha.
Kwa bashasha.
Kwa bashasha.
Kwa hiyo
Ngoja
Kwa sababu gani?
anamposti.
subiri basi.
Sio kwa bashasha. Atamposti aidha sio kwa bashasha, si ndio?
Kwa hiyo kura yako dokta iko wapi?
Anamposti amposti.
Anamposti amposti.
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 Amposti kabisa.
Amposti.
Okay.
Amposti.
Sawa.
Na hiyo alosema Sky kwamba Zari kumstopisha udogo kwenye Instagram alomwita Mrs. Diamond. Unajua yanapotokea mahusiano kuvunjika baina ya mwanamke na mwanaume, Mwanamke anawahi kumove on zaidi kuliko wanaume. Na endapo mwanaume ukianza kuachwa unaumia mara mbili zaidi ambavyo yale mahusiano yamevunjika. Kwa hiyo kwa sababu Zari amesha move on na ameshaji brand tofauti kwenye mahusiano, kwa hiyo maana yake ameweka open room kwa mwingine mwenye sifa na hadhi aje, na kila siku analisema.
Na kila siku analisema hili.
Kwa hiyo akifanya chochote cha kuonyesha hisia kali juu ya Diamond, ata block njia zingine ambazo yeye anaziandaa ziweze kufunguka.
Yes.
Kwa hiyo.
Mimi bwana dokta, mi dokta.
Leo Sky umenifurahisha sana. Dokta, yani leo dokta ukimweka unapiga msasa tu.
Unajua dokta leo unachofurahisha kwamba una clarify vitu vingi sana unavisawazisha.
Alafu we Sky unaonaga ile nani ya rais wa Zimbabwe yule anaonyeshaga hivi.
Yaani mimi umeona?
Yaani mimi leo na dokta tuko hivi. Yaani sambamba.
Sambamba.
Lakini tunabaki pale pale kwamba mimi bwana post ya tarehe 28, maybe post ya tarehe 28 inaweza pia ikabadilisha hiyo picha.
Tarehe 28 ya nani?
Tarehe 28 si tutasikia Wema. Inaweza kubadilisha pia mtazamo wa Zari kwamba post itakuwa inapostiwa au ipostiwi.
Wazari.
Umeelewa?
Kwa yani meaning
Lakini mimi meaning kwamba itategemea na
Yaani povu la Wema ndio litampeleka. Povu la Wema ndio Zari ataamua kumpost Diamond.
Kwamba Diamond akimposti
Wema.
Wema.
atakasirika.
Unamaanisha nini?
Ya, ni kitu kama hicho ninachosema kwamba inategemea kwamba na post ya tarehe 28 kwamba itaandikwa vipi. Umeona? Lakini na 100% tarehe 2 post ina nani?
Vyo vyote atakavyoandikwa Zari ampost Diamond. Kwa Zari ya Diamond hamna kitu.
Zari ana post. Nakwambia kabisa.
Mimi nakwambia.
Mimi hiyo kura yangu iko hivyo. Tarehe 2 post.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja, Kwa nini mimi nasema kwamba Diamond hawezi kumposti Zari?
Zari
Zari ehe. Yaani kwa mfano Hamisa na Diamond walivyo. Sawa? Diamond hana cha kupoteza kwa Hamisa. Ila Hamisa ana cha kupoteza kwa Diamond.
Si ana mtoto kule.
Basi tayari ana mtoto ndio sasa mtoto sasa anakuza sasa anapoteza nini?
Sasa kwa nini useme anachopoteza? Ukiwa na mtoto
Sasa ndio hivyo hivyo. Zari hana cha kupoteza kwa Diamond, lakini Diamond ana cha kupoteza kwa Zari, kwa sababu Diamond lazima aendelee, kwa sababu picha linaanza hapa, ana watoto wake wawili wako South, mmoja ana uraia South, wanakula wanakunywa, yani mpaka anajivunia, anawapost watoto wake wamependeza, wanakula maguchi, wanawake watoto wake wanavaa mabrandi manini hizo zote.
wa huyu mwingine.
Yani Diamond ndio maana naambia ile post aliyoandika kumuishi Zari vile, yani Diamond alitamani aandike gazeti kama la Mzalendo. Kwa hiyo yani Diamond anavyomuheshimu yule mwanamke, yuko South, watoto wako kule wanamlea. Kwa hiyo lakini Diamond, Zari hana cha kupoteza. Zari anapoteza nini kwa Diamond? Kama ashamzalisha watoto basi amemaliza.
Kwa hiyo anamheshimu kutokana kwamba na kiburi cha yule mwanamke pia naye ana kiburi.
Nani?
Lakini nafikiri angekuwa kama Hamisa, nafikiri sidhani kama angekuwa respect hiyo hiyo.
Nani sasa?
Nani Diamond angemheshimu the same kwamba anavyomheshimu Hamisa.
Nani?
Kwamba kisingekuwa kiburi hiki cha nani kwamba sasa hivi kwa sababu Zari sasa hivi hela anayo na yeye. Na ndio maana analeta kiburi. Umeona? Je, angekuwa kama ndugu yetu huyu?
Sasa angekuwa kama ndio hayuko hivyo tayari. Kwa sababu tukizungumzia swala la hela, Diamond, Zari ameanza kushika hela kabla ya Diamond, sijui unaelewa.
Ndio tunavuta picha ili tujue kwamba kwa sababu kama huyu mtoto anaye.
Ndo anaye.
Umeona? Yeye yule mtoto anao. Umeona?
Lakini ninachozungumza kinachotofautisha hapa ni kwamba ndio hicho ninachozungumzia.
Lakini kinachotofautisha hapa ni nini? Kwamba huyu ana hela.
Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi tunavyozungumzia Diamond ndio anatakiwa kupiga magoti kwa Zari, lakini sio Zari aje kupiga kwa sababu Zari hana cha kupoteza kwa Diamond, ila Diamond ana vitu vya kupoteza, ana nyumba South Africa, ana watoto kazaa naye kule, anamsomeshea. Kwa hiyo ataendelea hata birthday ingekuwa kila siku Diamond angekuwa anaposti kila siku Zari, lakini kila siku labda kwa wiki Zari angemposti mara moja. Ndio ninachokuambia hivyo. Diamond hana cha kupoteza, Zari hana cha kupoteza kwa Diamond.
Okay. Tukuachie pia wewe mwana SNS, umesikiliza vizuri sana mjadala mzito huu ambao kiukweli ni mnono sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na yote ambayo tumeyasema? Tukuulize pia wewe tupate vote yako. Tarehe 2 mwezi wa 10 ni siku ambayo Diamond Platnumz anazaliwa. Unahisi Zari atamposti vile vile kama ambavyo yeye amepostiwa na Diamond katika siku yake ya kuzaliwa tarehe 23 mwezi wa 9? Tupia comment yako tuone pia mtazamo wako ni upi. Asante sana Baby Sky, Lord Harry, Godfrey Rugambwa pamoja na Dr. Chachu. Kwa heri hadi next time. Subscribe kama kawaida kwa ajili ya kupata habari nyingi nyingi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.